Mheshimiwa mgeni rasmi, wewe pamoja na wadau pia wamezungumzia habari za maudhui, kuzingatia maadili yetu. Nikuhakikishie tumekuwa makini sana kwenye eneo hilo, na kama kuna eneo ambalo labda tulishindwa kutekeleza, basi sio kwa lengo, sio kwa makusudi, ni kwa bahati mbaya tu labda ilitokea, lakini tumejitahidi sana kuzingatia maadili ya jamii yetu kama Watanzania, lakini maadili pia ya jamii ile ambayo tunaihudumia ndani ya wilaya yetu ya Makete, ili watu waseme chombo hiki kweli ni cha kwetu. Tunadhamiria kwa kadri inavyowezekana kutoa content ambayo ni interactive. Kama kuna vipindi ambavyo labda ni special kwa ajili ya kundi fulani tu vijana, lakini bado isikiuke maadili. Yaani ipeleke vionjo kwao, lakini isikiuke maadili. Kwamba mzee atasema haya sikilizeni ninyi, asiseme vitu gani hivi mnasikiliza. Tusingependa kusikia lugha ya namna hiyo kutoka content zetu kama Green FM Radio. Katika changamoto ambazo zimetajwa na katika mambo ambayo umetuagiza au umetuhusia pamoja na wadau mbalimbali, tumeyapokea kwa heshima, kwa sababu ndicho tulichokuwa tunatarajia kutoka kwenu. Tumeyapokea na tutakwenda kuyafanyia kazi. Yapo baadhi ambayo labda niseme tu yapo kwenye mchakato. Kwa mfano, yamesisitizwa mambo kama matatu muhimu sana yaliyosisitizwa kutoka kwa wadau wote. Moja ni kuona namna gani usikivu wa redio yetu unapanuka zaidi na kuboresha vipindi vyetu, content na kila kitu. Kwa mfano, afande amezungumzia habari za kuwa na kipindi cha usalama barabarani. Mimi nafikiri hayo hatuhitaji kujadili. Ni kuona tu namna gani tuna accommodate kwenye vipindi vyetu na kumtafuta mhusika kumpa airtime. Nafikiri sio vitu ambavyo ni tatizo, lakini na vipindi vingine ambavyo vimependekezwa na vitu vya namna hiyo. Lakini kuhusu usikivu, eneo lile, jiografia, usikivu. Mheshimiwa DC, niseme kwamba tulishapeleka maombi TBC. TBC wana mnara ule ambao umejengwa na USCAF pale juu. Tunayo barua ambayo inaturuhusu sisi kwenda kuweka transmitter zetu na antena pale. Kwa hiyo kilichokuwa kinasubiriwa tu ilikuwa ni umeme. Nafikiri sijui kama umefika au bado. Ule bado hujafika umeme. Naona TANESCO wamefikisha nguzo mpaka pale na waya, lakini nafikiri bado wanaendelea. Kwa hiyo wale wakishakamilisha tu ule mnara pale juu, kimsingi sisi ndio tuliwapeleka pale, kwa sababu tulikuwa na mnara wetu. Tulipoona hatuhitaji competition na huu tunaweza tukautumia, basi wa kwetu tuliutoa. Kwa hiyo ule umewekwa pale na tumepata kibali cha kusimika mitambo yetu pale ya urushaji wa matangazo. Kwa maana hiyo tunaamini usikivu utaboreshwa zaidi. Lakini pia Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania, TCRA, wanatupa kibali sisi cha kufunga gap filler, wanaita gap filler, kwenye maeneo ambayo hatusikiki vizuri. Kwa mujibu wa leseni yetu tuna ruhusa ya kufunga gap filler 2. Kwa hiyo ina maana kwamba kama tutafunga pale mnara ule pale juu, yani sehemu ambazo tutahitaji kufill ni chache sana.